Yes, Harmonize kaja kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo wasanii wanabidi watofautishe kati ya hit song pamoja na nyimbo nzuri, si ndivyo? Yeye akatolea mfano kwa mwaka jana kwa mujibu wake anasema ametoa almost kama ngoma mbili au tatu ambazo zilikuwa ni nzuri, lakini zilikuwa sio hit song. Akaja kukompea na ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ni Komasava, kwamba ngoma ya Diamond Platnumz ni hit song, sio ngoma nzuri, kwa sababu alikuja kusema kwamba ukiachana na ngoma ambayo Diamond Platnumz kaimba Komasava, hakuna ngoma nyingine ambayo Diamond Platnumz ameimba nzuri. Na akaja kukompea kwamba muda huu yupo kwenye hatua za kuachia albamu yake, that's why ndo maana ametoa almost ngoma back to back na zimefanya poa. Akachukulia ngoma Furaha, akaja kuchukulia ngoma ya Me Too ambayo ameimba na Abby Cham, akaja kuchukulia na ngoma ambayo ametoa muda huu ambayo ni ya Mapiano, ameimba na mdada ambaye aliimba na ngoma na Diamond, ilikuwa ni mwaka 2014 ambaye alikuwa anatumia kama kizeze fulani hivi kwenye kuproduce ile sound. Lakini tukamsikiliza Harmonize the way ambavyo yeye alikuja kutofautisha ni vipi ambavyo watu inabidi wavifanye kwenye kupromote ngoma zao, kufanya ngoma kuwa kubwa kama the way ambavyo ngoma zake zinavyofanya poa, kama the way ambavyo ngoma za Diamond Platnumz zinavyofanya poa. Na akasema kwamba kwenye kufanya ngoma zako ziwe kali zaidi inabidi uzingatie vitu vitatu. Akasema kwamba kuna time, kuna promotion, kuna show. Ni vitu ambavyo inabidi wasanii wavizingatie sana, si ndivyo? So nisione maneno mengi tu, tukamsikilize Harmonize the way ambavyo alikuwa anafunguka kuhusiana na namna ambavyo hit song pamoja na ngoma nzuri zinavyokuwa tofauti.
Kuna watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwanza mimi napenda kuongea vitu kwa evidence. Mwaka jana mimi kuwa na wimbo mkubwa kuna mambo mawili. Kuna kuwa na wimbo mzuri na kuna kuwa na wimbo mkubwa. Unatoa kwanza wimbo mzuri, alafu unaupa time, promotion, strategy, muda cha kwanza. Sikiza vitu vitatu kufanya wimbo mkubwa. Wasanii pale kwenye kufanya wimbo mkubwa unahitaji muda, promotion and strategy. Ni maana yake ni kwa mipango, yani kwamba nataka nifanye promotion, lakini promotion yangu naifanyaje? Nataka nitumie TikTokers, nataka niingie kwa BBC, dancers, influencers, hizo sio, umeelewa? Muda ni kwamba umetoa wimbo sasa hivi, si ndio? Nimepanga ni wimbo sasa, mimi nataka ni upromote miezi minne kutokana na ratiba yako, si ndio? Umeona mimi nimefanya back to back Furaha, nimefanya na Me Too. Kwa sababu nimefanya Furaha, Abi ametoa Me Too, zote zinafanya vizuri, lakini pia nimetoa Final because as soon as possible naacha album. So siwezi nikasema kwamba eti wimbo sasa huu ndo nimeushikilia ni mkubwa. We just wanna let you, kila mtu ajue tu bana, okay, sisi tumeupenda huu, tumeupenda huu, tumeupenda huu, na huu ndo tumeuchagua wewe mkubwa. Then I'll go with that. Si umeelewa? That's why I've been back to back. Kwa hiyo sasa mwaka jana of course nilijua kabisa kwamba next year is going to be election, na ni jukumu langu mimi kama kijana Mtanzania mzalendo kuwakumbusha watu vitu ambavyo Daktari Samia Suluhu amefanya. I had to sit down and do album. Kufanya albamu inachukua muda, sio tu kitu unaamka tu asubuhi baada ya wiki umekuwa umekamilisha albamu. Inachukua miezi, inatake miezi. Mwaka jana mimi nilianza na I Made It, if you know, kama unakumbuka vizuri, mwaka tulipoanza nimefanya I Made It, nimefanya na Bab Shimoda kutoka Marekani, nimefanya na Bien kutoka Kenya. Hiyo ni mwaka juzi. Baada ya hapo, hiyo ni mwaka juzi mwishoni. Baada ya hapo tumefanya Away na Mario. Before Away nimefanya, baada ya kufanya I Made It tumefanya Dharau. Dharau Manya, the biggest song. Au Dharau sio biggest song. Mwaka jana it's the biggest song, Dharau. Biggest song ni kati ya nyimbo za Ibra kubwa sana, Dharau. Baada ya hapo tumefanya Away na Mario. Tukaja kufanya Disconnect, biggest song Disconnect. Baada ya Disconnect ndo baadaye kaja Sisema na Rayvanny, biggest song, sio umeelewa? So I was like, unaona hapo how many hits is? Kwa sababu wimbo kwa, let's say kwa mfano mtu unaweza kutengeneza nyimbo 4 au 5, si ndio? Baada hapo Yanga Bingwa biggest song hivi kuna Yanga Bingwa biggest song, umeelewa? It's like you can tell how many hits nimefanya. Hit 5, hit 5 ni nyingi tu, nyingi, nyingi sana. Kwa mfano mtu ambaye ametengeneza wimbo ambao tunao consider kwamba ni mkubwa kwa mwaka jana, let's say tuseme labda sawa, let's say tuseme Komasava, right? Kutoka Komasava, sidhani kama labda na nyimbo zingine kubwa ambazo zinafikia hata nusu ya hivyo. Si kwa ubaya, kwa sababu ndo maana narudi pale nakwambia kwamba kufanya wimbo mkubwa unahitaji muda.
So baada ya kumsikiliza Harmonize, wewe una ujumbe gani kuhusiana na hiki ambacho amechokisema, si ndivyo? Je, yuko sahihi au kuna namna fulani anataka ajivutie upande wake? Achia komenti yako kwenye ukurasa wetu wa Instagram, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV, On YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunaweka mle ndani. Lakini usisahau kumfollow Mr. Info JBZ kuna ukurasa wake wa Instagram anatumia kaa hivyo. Chao.